Simama hapa. Simama. Naomba maji. Naomba maji kwenye ndoo ambayo imejaa. Ile ndoo ya kuniwekea madhabahuni. Tuambie mama. Sasa unaendeleaje? Taja jina lako, unatokea wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa nini ambacho Mungu amekikamilisha ndani yako? Karibu.
Mimi naitwa Anika, nimetokea Arusha Uramipeni. Nilikuja hapa nimeumwa kwa muda mrefu kichwa, baada ya kutumia dawa nikapata tena na stroke upande mmoja mguu pamoja na mkono, yaani ulikuwa kabisa, sikuweza kushika chochote.
Stroke.
Nikaelekezwa kwa mchungaji Furaha.
Furaha.
Nilivyokuja aliniombea na mimi mwenyewe nikasimama nikampokea Yesu. Baada ya hapo nikapona kabisa. Namshukuru Mungu.
Kwa hiyo sasa umepona kabisa.
Sasa hivi nimepona kabisa, ila bado kichwa ndo kinanisumbua.
Kwa hiyo mwili unasikia na utaendelea kuja mpaka itakapomalizika. Kulikuwa kuna kitu kikubwa kama ni kichwa au ile sehemu alikuwa ameparalyze. Wangapi walimuona? Mara ya kwanza alikuwa amejikunja kabisa. Hebu beba haya maji tuone unabebaje. Mpe huyu mic. Baba ng'ang'ana na mic. Tembea tu vizuri, tembea tu. Usimfunge kanga, wewe mwache au mfunge tu. Tembea hivi mama. Ni sawa jamani, mshangilieni Bwana kwa makofi. Tembea tu. Sogea kwangu. Mtoto naye anataka kuhakikisha kwamba ni sawa. Moja, mbili, tatu, mshangilie Bwana kwa sababu amemponya. Mpe maiki. Ondoa maji haya ya kunywa. Sasa unamwambiaje Yesu ambaye amekuponya namna hiyo paralyze?
Sina cha kumwambia zaidi ya kumshukuru.
Si unaona ulikuwa umeparalyze ukiwa bado mtoto mdogo, si ndio?
Bwana Yesu.
Na mtoto nafikiri ndio wa kwanza huyo. Kuna mwingine yuko form 1.
Hapana, wa kwanza yuko form 1.
Kumbe ni kimekula chumvi eti. Patieni Bwana makofi ya shangwe.
Ndio mtumishi.
Kwa sasa ni furaha. Mume wako anasemaje?
Mume wangu na yeye mwenyewe amemshukuru Mungu. Sema amesafiri Jumapili kwa kuja kutoa shukrani.
Mbona leo hajaja? Amesafiri. Aha. Usiache huduma eh?
Ndio mtumishi.
Sogea kwangu. Nyanyua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natamka nguvu yako Baba ishuke ndani yake sasa kama ishara ya kufunguliwa. Funguka zaidi hichi kichwa. Acha mkono. Hebu nyoosha mikono yako kwangu hivi. Nyoosha, achia huu mkono. Weka hivi kama unadaka. Hivyo hivyo. Funga macho yako. Nyosheni mkono. Baba, katika jina la Yesu, natamka hicho kilichobakia ndani ya kichwa, hiyo roho iliyotumwa kwake, na iamuru iungue moto kuanzia dakika hii. Moto wa Roho Mtakatifu uanze kuchoma kila kitu na kuvua na haya mavuvu yote yaliyokuwa ndani yako. Pray. Sure. Hamna shida eh? Karibu. Utapona.